Mbunge wa Mafinga Mjini Cosato Chumi amesema Mtanzania yeyote asiyekuwa na mapenzi mema na uzalendo kwa taifa lake ndiye anayeweza kupiga kelele kuhusu kitendo cha Rais John Pombe Magufuli kuzuia mchanga wa dhahabu bandarini. Mbunge Chumi ameyasema haya alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2017/18.
Sisi kama bunge kwa nafasi yetu kikatiba, kuna mambo bila kujali itikadi lazima tuwe kitu kimoja kwa maslahi ya taifa. Sasa hata kama uzalendo wako ni wa mashaka kwenye swala hili la mchanga, mimi matarajio yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo tunaweza tukabishana kwa kutafuta kiki na kadhalika, lakini kwenye masuala kama haya ya mchanga wa dhahabu, my dear friends, brothers and sisters, hili jambo ushauri wangu ni waombe tuwe kitu kimoja, tuwe nyuma ya Mheshimiwa Rais. Tunataka tu mileage, mtu anazungumza kushtakiwa kwenye mahakama za kimataifa, si zipo? Kazi yake ni nini? Tutaenda tutakutana huko. Kwa ndugu zangu waheshimiwa wabunge, kuna mambo, hebu tuweni kitu kimoja.
Amesema hiki ni kipindi cha wabobezi wa sheria kukaa chini na kuandaa mipango ya namna ya kukabiliana na mashtaka yoyote yatakayoibuliwa na si kuilalamikia serikali.
Kuna tume nyingine ambayo inatafiti namna gani tumeibiwa sisi na kuhujumiwa kiuchumi katika swala la mchanga. Mimi sitarajii kwamba swala hili tuwe against mipango mizuri ya serikali, kwa sababu tunalia maji, tunalia madawa, sasa tunalia majengo. Juzi tumesema zahanati hazijafika, tunalia hapa majengo huko ubalozini. Sasa wa mambo kama haya tushirikiane kuunga mkono jitihada hizi, na mimi ningetegemea hata ambao ni wanasheria nguli wa nchi hii sasa wajipange kwamba kama serikali itapelekwa kwenye hizo mahakama, wao watakuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba inatetea maslahi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Pamoja na hayo, akatoa wito kwa wizara husika kupeleka watendakazi kwenye balozi zake.
maafisa wako wachache. Kuna baadhi ya balozi, Mheshimiwa Mwenyekiti, balozi yuko mmoja hana afisa wa kumsaidia kufanya kazi, na balozi huyu ni mgeni.